Natumaini u mzima wa afya na karibu katika somo la leo ambalo nimelipatia headline ambayo inasema, je, maisha wengine yanakufanya ujione huna thamani? Inawezekana unapojitazama kwenye kioo au kutazama maisha ya wengine, unaweza kuhisi kama hujatosha, na unaweza kuona jinsi ambavyo watu wengine wakiishi maisha ya kifahari, wakiwa na magari ya kifahari, wakisafiri vizuri, wakisherehekea mafanikio yao, huku wewe ukiwa unahangaika na maisha ambayo hayaeleweki. Hali inaweza ikakufanya uanze kuamini kwamba maisha yako hayana maana tena, kwamba wewe si kitu na huenda ulizaliwa kimakosa katika hii dunia. Lakini kitu kipekee ambacho natamani nikwambie siku ya leo ni kwamba wewe una thamani kubwa sana kuliko vile ambavyo unaweza kufikiri. Na hilo si jambo la kufikirika tu, ni ukweli kabisa wa maisha yako. Ni kwamba maisha yako yana thamani isiyopimika na hali zako za sasa. Na kama umewahi kujiuliza kwamba kwa nini maisha yangu yako hivi, basi nataka nikwambie kuwa hauko peke yako. Wako wengi ambao waliwahi kuhisi hivyo hivyo ambavyo unahisi wewe leo, na ambao waliamini kwamba hawana thamani katika huu ulimwengu kwa sababu ya kuona jinsi ambavyo maisha wengine yalikuwa ni mazuri kuliko wao, na walidhani kuwa hawana nafasi tena ya kuendelea kuishi katika ulimwengu, na waliodhani kuwa historia yao ni hukumu ya mwisho. Na kama uamini, hebu nikupe mfano wa mtu mmoja halisi ambaye aliwahi kupitia katika nyakati hizi hizi ambazo huenda wewe leo unazipitia. Hii ni hadithi ya msichana mmoja ambaye dunia haikumwacha na nafasi yoyote, lakini Mungu aliweka ndani yake nuru ya ajabu. Msichana huyo alizaliwa katika vijiji vya Mississippi katika nchi ya Marekani. Hivi ilikuwa ni vijiji maskini sana kwa wakati huo, na alikulia katika maisha ambayo alikuwa hana tumaini. Alilelewa na bibi yake kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa haina umeme wala maji, na mara kwa mara alipokuwa akitazama kwenye televisheni aliona watoto wengine wa kizungu wakiwa na maisha yao ya kifahari, wakifurahi na kupendwa na familia zao. Alipowatazama alijiuliza kwamba kwa nini yeye hakuzaliwa kama wao. Akiwa na miaka 9 alinyanyaswa kingono na jamii ambayo ilikuwa inamzunguka au jamaa zake wa karibu, na hali hiyo ilimpelekea kuwa na hofu kubwa na huzuni kiasi kwamba alinyamaza kuhusu hilo kwa muda mrefu sana. Kila mara alipokuwa akijitazama alijiona kuwa yeye ni mchafu na mtu ambaye hafai chochote, asiyepaswa hata kupendwa na watu wa karibu. Na akiwa na miaka 14 alishika mimba na mtoto ambaye alikuwa amemzaa alifariki baada ya muda mfupi. Kwa wakati huo dunia ilikuwa inamwambia kwamba hawezi kuwa kitu, na kwa jinsi ambavyo aliangalia maisha yengine akiwa ni mazuri, huku yeye akiendelea kuhangaika na maisha yake ya shida. Lakini pamoja na maumivu hayo yote, msichana huyu hakubaki kama vile ambavyo alivyokuwa. Aliendelea kusoma, akajifunza kutumia sauti yake ambayo wengine walikuwa wanamwambia kwamba si ya kuvutia, lakini alitumia hiyo kuongea, kuhamasisha na kuanza kugusa maisha ya watu. Akaingia katika vituo mbalimbali vya redio akiwa bado kijana na baadaye kwenye television. Na leo huyo msichana ni mmoja wa wanawake maarufu katika dunia, ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana duniani na anajulikana kwa jina la Oprah Winfrey.